Wachambuzi wa masuala ya soka. Watanzania tunapokuwa redioni tunataka kusikiliza, tunataka tusikilize uchambuzi wenu, tunataka tuone maandiko yenu. Andiko la Prince Mpumelelo Dube, goli 9, goli 9, assist 7, amwandiki.
Hawalisemi, hawataki kusema. Ndio huyo huyo alikuwa hafai, hawezi sijui kuwavusha.
Lakini akiwa hajafunga Dube ana kiwango kibani, rahisi nyie kusema. Lakini Dube ana goli 9, assist 7. Nitafutieni huyo striker ambaye yuko kwenye ligi yetu sasa hivi ana namba za namna hiyo. Mzize ana goli 10 kwa kiwango cha Mzize, mfungaji bora wa msimu uliopita kwenye mashindano ya CRDB. Msimu huu kufunga goli 10 mpaka sasa hivi ni kitu kizito. Waandikieni wa Tanzania, mkifika redioni mchambue. Mchambuzi unafika redioni, harusi ya Hamisa Mobeto. Sasa Hamisa Mobeto na Aziza Kiwana, wewe inakuhusu nini?
Wewe inakuhusu nini? We nani?
Kinachokukera nini?
Nini?
Au alikuwa wako? Ila huwezi kutembea na Mobeto yule.
Wewe kuwa wako alafu upigi mswaki wewe yule mchambuzi wako apigi mswaki.
Yule hawezi kutembea na Mobeto.
Sasa
Isi waume jamani, Watanzania tunataka tuone. Watanzania tunataka mnaandika nini?
tuone
Mnataka kuandika nini? Sisi tunataka tuone mnaandika. Dube ana makala yake.
makala kama anavyoshinda bouncer na yeye muandikieni
Tunataka tuone makala ya Dube. Wachambuzi tunataka tusikie Mzize kwa kiwango chake. Sio mnaandika andika tu
Dube waandike makala gani unaotaka wewe?
tena. He, kumbe nipo chumvi ya mawe, semaji la Molokiji. Eh bwana, wewe una mmoja kati ya wachambuzi wanaoandika makala vizuri wewe. Unataka mimi leo tu baadaye saa 2 nakagua.
Alafu sio kasababisha tukakukunja hapa.
Napita kwenye peji yako nione makala ya Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme ana goli 9, lakini akishinda bouncer, hey, huyu sijui wanajua wenyewe bouncer ana goli ngapi.
Mpumelelo Dube ana bouncer ana goli ngapi? Penati kibao.
Sasa Mzize ana penati
Dube ana penati, goli zake 9 na assist 7. Hivi goli 16 kachangia kwenye michezo 20, sijui michezo 20 huwa 20.
kweli
Goli 10 na ngapi hizo? 16.
Nidhamu iwepo.
Amuoni hata huruma hata kumwandikia makala mchezaji kama huyo.
Godi tu ama
Au mpaka sisi tumwambie nani huyo?
Kuna mtu aliniambia magoli ya Dube akifunga tatizo anafunga labda timu sio yale magoli ya thamani kwa timu, kwa maana akifunga labda
Abubakar.
sio samani tena.
unakuta timu imeshinda magoli 3 mpaka 6 tofauti na wenzake.
Atuanzie leo basi.
Subiri Mpumelelo Dube, subiri kwanza Isa Dede.
Haya leo ngapi ngapi?
Hilo swali la uzushi.
Leo ngapi ngapi?
Kama ya leo
Leo ngapi ngapi?
Nisikilize kabla leo. Unakumbuka mechi ya hat alianza kufungua dimba nani? Alopiga Dube hat mechi.
alifunga yeye, yani kwa maana matokeo ya jumla alikuwa mangapi?
Sasa kashinda goli 3, si ndio? Na ile game iliisha ngapi ngapi?
Dirisha goli 6.
Goli 6.
Sio si iliisha 6 ile.
Kwa maana yake
6.
Aloshinda 3.
timu inakuwa imepata magoli mengi, ndio maana watu.
Sasa si ya kwake kafungua.
Hapana bwana. Mimi sidhani kama iliisha goli 6.
Alafu hakuna goli ambalo halina faida shekhe. Magoli yetu yote yana faida. Hii ligi inaweza ikafika sehemu kwa kutabingwa wa magoli haya. Utatulaumu.
Turudi kwenye mchezo wa leo, wanasema Singida Black Stars kipindi cha kwanza walianzisha wachezaji ambao hawakutegemewa, ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza na leo hawajaanza.
Wanataka wawapangie Singida.
Ndio sababu ya nyie kupata matokeo kipindi cha kwanza na kuwa
Namba nani?
Anasema nani? Kwanza anasema nani?
watu.
Alafu mimi namjua kaka Mswaki.
Watu gani? Washakwa wanapangia timu wachezaji.
Unampangia Singida tena cha kufanya.
Yani haya basi waende tukitaka kucheza timu yoyote wachambuzi waungane basi wakatengeneze kikosi.
Wakamsaidie kocha.
Wakamsaidia huyo kocha tunacheza naye. Kama wanaona kikosi kilichopangwa leo na Singida hakifai kilichoanza, wao wanataka kikosi cha pili, si ndio cha Soa aliyochofunga.
Akifai.
Sasa tukicheza na timu nyingine, wachambuzi wao wanapanga timu ya hiyo hiyo tunaocheza nayo Yanga. Wao au unasemaje? Au tupate shairi hilo? Tupate shairi la kupangia, watupangie tena.
Hiyo inatosha. Inatosha. Inatosha, inatosha.
Usiku mwema.
Poa poa.